Simulizi yetu nzuri inaanzia katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Dar es Salaam. Taharuki kubwa ilitanda katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa ni mara baada ya ndege ya shirika la ndege la Tanzania aina ya Boeing 787 Dreamliner kupata hitilafu wakati ikijaribu kutua katika uwanja huo. Ndege hiyo iliyokuwa inatokea Afrika Kusini ikiwa na abiria 218 ndani yake ilipata hitilafu mara baada ya gia ya kutua kushindwa kufanya kazi hiyo na matairi kushindwa kutoka wakati ndege ikikaribia kutua. Hitilafu hiyo ilipelekea ndege hiyo kuzunguka kwa zaidi ya nusu saa angani, na huku wataalamu walikuwa wanajitahidi kweli kweli kwa kila namna vile ambavyo walikuwa wanaweza ili kusudi kutatua tatizo hilo bila kuwa na mafanikio. Mara baada ya kila jitihada kufanyika bila kuzaa matunda, rubani wa ndege hiyo Bwana Isaya Mwalawi akisaidiwa na rubani wake msaidizi Bwana Peter Mfumu waliamua kuishusha ndege hiyo bila hata kuwa na matairi vile vile. Na kabla ndege hiyo haijatua, yalifanyika maandalizi makubwa ya haraka uwanjani pale. Magari ya kuzima moto yaliwekwa tayari kwa ajili ya kukabiliana na hatari ya moto kama itaweza kutokea pindi ndege itakapotua. Madaktari, wauguzi pamoja na magari ya kubebea wagonjwa yalifika haraka kweli kweli mahali hapo ili kusudi kunusuru chochote kitakachotokea. Ndani ya muda mfupi kila ambacho kilikuwa kinahitajika kiliwekwa vizuri. Rubani alipewa maelekezo na ndege kuiweka sawa kwa ajili ya kutua katika njia ya dharura. Taratibu ndege hiyo ilianza kutua na huku ilikuwa inafuatiliwa kwa umakini mkubwa. Lilikuwa ni tukio la kwanza kabisa kuwahi kutokea katika uwanja huo, kwa hivyo likavuta hisia za watu wengi kweli kweli. Watu walikuwa wanamuomba Mungu awaepushe abiria waliokuwemo ndani ya ndege na lolote lile baya. Ndege ilikuwa inazidi kushuka tu na kuikaribia barabara ya kutulia. Baadhi ya watu walifumba macho, hawakutaka kabisa kulishuhudia tukio hilo. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua nini ambacho kinaweza kutokea mara baada ya ndege kugusa ardhini, na wakati ilikuwa haijakunjua kabisa matairi. Hatimaye sasa sehemu ya nyuma ya ndege iligusa barabara ya kutulia na ndege ikaanza kujiburuza juu ya barabara hiyo. Mara baada ya mwendo mfupi, moshi ulianza kutoka na moto ulionekana katika moja kati ya injini ya kushoto ya ndege. Kelele zilikuwa ni nyingi kweli kweli mara baada ya moshi mwingi kuanza kutokea. Kila mtu pale uwanjani alikuwa anajua kabisa kwamba ndege hiyo ingeripuka. Ndege ilisimama na huku moshi mkubwa ulikuwa unatoka sehemu ya injini. Milango ya dharura ilifunguliwa haraka sana, watu wakaanza kutoka kwenye ndege kwa kuteleza. Wakati watu wanaendelea kutoka, vikosi vya uokozi ambavyo vilikuwepo pale uwanjani vilifika haraka sana na kusaidia zoezi la kuwatoa watu kwenye ndege. Magari ya zimamoto yalifika na kuizunguka ndege hiyo kwa ajili ya kudhibiti moto endapo ungetokea. Bado moshi ulikuwa unaendelea tu kutoka kwa wingi katika sehemu ya injini. Abiria waliposhuka kwenye ndege walitakiwa kukimbia haraka sana kuelekea kwenye hema ambalo lilikuwa tayari limeandaliwa. Ghafla kilitokea kishindo kikubwa kweli kweli cha mlipuko na moto mkubwa ukaanza kuwaka. Eneo lote pale likatikisika kwa kishindo kile cha moto. Haikujulikana kabisa kama abiria wote walikuwa wametoka ndani ya ndege wakati mlipuko ulipokuwa unatokea, ama kuna abiria wengine walikuwa wamebakia ndani ya ndege. Kulitokea kizaazaa kikubwa kweli kweli pale uwanjani mara baada ya mlipuko ulikotokea. Licha ya taharuki kubwa ambayo ilikuwa imetanda kufuatia mlipuko mkubwa huo, vikosi vya uokozi vilifanya kazi yao ipasavyo kabisa kwa kuhakikisha abiria wote ambao walishuka salama kutoka kwenye ndege wanakusanywa sehemu moja wakiwa salama kabisa katika hema maalum ambalo hili lilikuwa limewekwa uwanjani pale. Madaktari walikuwa katika hekaheka kubwa kweli kweli kuwahudumia baadhi ya abiria waliokuwa wamepata majeraha katika zoezi la kushuka kwenye ndege na baada ya kutokea mlipuko ule pia. Abiria waliokuwa wamepata majeraha makubwa zaidi na wale ambao walikuwa wamepata mshtuko kutokana na kishindo cha mlipuko ule wa moto waliingizwa katika magari ya wagonjwa wakakimbizwa hospitali. Wengi kati ya wale abiria walikuwa na majeraha madogo ya michubuko, kwa hivyo walitibiwa pale pale katika hema ambalo lilikuwa limeandaliwa. Pembeni kidogo ya lile hema kubwa kulikuwa na hema jingine ambalo lilikuwa limetengwa maalum kwa ajili ya watu ambao waliokuwa wanapatiwa matibabu kupumzika kabla ya kuruhusiwa kuondoka. Jamaa mmoja mwembamba mrefu aliyevalia suti ya bluu aliingia katika hema lile akiwa anatokea katika hema la matibabu.
Aliangazangaza kama vile kuna mtu alikuwa anamtafuta. Alafu alipiga hatua kumfuata jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa nje ya hema, na huku koti lake la suti alikuwa ameliweka mapajani na shati alikuwa amelifungua hadi kifuani ili kusudi kupata hewa ya kutosha. Jamaa huyu alikuwa anaonekana kuzama katika linde kubwa kweli kweli la mawazo. Habari yako ndugu yangu, alisalimia vile huyu jamaa mrefu mwembamba akiwa anatumia lugha ya Kiingereza. Salama tu ndugu yangu, habari yako, alijibu vile huyu jamaa mwingine ambaye alikuwa ameketi. Pole sana ise. Pole sana pamoja na wewe pia. Kusema kweli kabisa, hapa tunapaswa kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu yeye ndio amefanya tuko hai mpaka sasa hivi. Ajali ile ilikuwa ni mbaya sana ise, na sote tungeweza kupoteza maisha kabisa pale kama tusingewahi kutoka ndani ya ndege ile. Hata hivyo sina uhakika kabisa kama abiria wote walikuwa wameshatoka kwenye ndege kabla ya mlipuko kutokea. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa mrefu. Hata mimi kusema kweli sina uhakika kama watu wote walikuwa wameshuka kwenye ndege kabla ya mlipuko. Tusubiri mara baada ya moto kuzima kwanza, tutapata taarifa kama kuna watu ambao walikuwa bado ndani ya ndege baada ya mlipuko ule, basi tutaambiwa walikuwa ni wangapi na wamepata madhara gani. Binafsi tukio hili ni baya kabisa kuwahi kunitokea katika maisha yangu. Matukio kama haya nimekuwa nikiyatazama tu yakitokea katika nchi za wenzetu, lakini nilikuwa sijawahi kabisa kuota kama siku moja litatokea katika ndege ambayo nimepanda mimi mwenyewe. Yaani ndege kutua chini bila kuwa na matairi ni hatari sana hiyo. Kusema kweli, tuwashukuru pia marubani na wahudumu wa ndege, wamefanya kazi kubwa kweli kweli mpaka sote tukawahi kutoka kwenye ndege salama kabisa kabla haujatokea mlipuko. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu ambaye alikuwa ameketi. Wewe ni mwanajeshi? Aliuliza pale huyu jamaa mrefu. Kwa nini umeuliza swali kama hilo? Kwa sababu kila mtu ndani ya ndege alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli, akiwa anamwomba Mungu wake amuokoe. Lakini kwa upande wako wewe hukuonekana kabisa kwamba una chembe hata ya hofu. Ulichukua jukumu la kuwatuliza watu ambao walikuwa katika taharuki kubwa. Niliweka ahadi kama tukitoka salama lazima nikutafute na kupatia pongezi kwa kazi kubwa ambayo niliona ulikuwa unafanya ndani ya ndege. Yule jamaa aliyekuwa ameketi alitabasamu tu alafu alijibu, nashukuru sana ise, lakini mimi sio mwanajeshi, bali nilipoona tu watu walivyokuwa wamechanganyikiwa niliamua kuwasaidia tu kuwatuliza, lakini sio mwanajeshi. Aisee, hongera sana, ulifanya kazi nzuri sana na ulinikumbusha katika filamu ya Titanic wale jamaa ambao walisha maswaibu yote ambayo alikuwa amewakuta, lakini bado alikuwa anaendelea kupiga mziki wa faraja. Mimi naitwa Santoto Giza, alizungumza pale huyu jamaa na huku alikuwa ananyosha mkono. Nashukuru sana, mimi naitwa Matayo Mulumbi, alizungumza pale huyu jamaa ambaye alikuwa ameketi. Nimefurahishwa sana kufahamiana nawe bwana Matayo Mrumbi. Wewe ni Mtanzania? Ndio, mimi ni Mtanzania kabisa. Maana Kiingereza unachozungumza inaonyesha kabisa kwamba umeishi sana nje ya nchi au hukukulia Tanzania. Nimekulia Tanzania, lakini nimekuwa nikizunguka sehemu mbalimbali duniani mara kwa mara. Unajishughulisha na shughuli gani bwana Matayo? Mimi ni mfanyabiashara tu, ninamiliki kampuni kadhaa hapa nchini. Aisee, hongera sana. Asante. Vipi na wewe unatokea wapi? Mimi natokea katika jumuiya ya Santo Gomeo. Santo Gomeo? Matayo alionyesha mshangao kweli kweli mara baada ya kusikia sehemu hiyo. Ndio anatokea Santo Gomeo. Sawa basi, karibu sana Tanzania. Nashukuru sana bwana Matayo, nashukuru sana. Kwa hivyo umeweza vipi kutoka mpaka ukafika hapa? Kusema ukweli ni hadithi ndefu sana mpaka nimefika hapa. Ningekuwa na muda mrefu kidogo ningekueleza hadithi yangu, lakini kiufupi ni kwamba haikuwa rahisi kabisa mimi kufika hapa. Pole sana kwa yote uliyopitia. Karibu sana Tanzania. Hapa amani imetamalaki, jisikie uko nyumbani kabisa. Nashukuru sana bwana Matayo, ni mara yangu ya kwanza kabisa nafika Tanzania. Nimekuwa nikisikia tu sifa nzuri za nchi hii kwamba ni nchi nzuri. Nimefurahi sana siku ya leo kujiona nimekanyaga katika ardhi ya Tanzania. Na vipi, una mwenyeji hapa Dar es Salaam? Kusema ukweli hapa sina mwenyeji.
Basi karibu, naweza kuwa mwenyeji wako kama utajali. Umepanga kufikia hoteli gani? Bado nilikuwa sijapanga hoteli ya kufikia. Nilikuwa napanga nikitoka nje ya uwanja nimtafute dereva taxi kusudi anisaidie kupata hoteli nzuri. Lakini kila kitu changu kimeteketea kama ulivyoona kwenye ajali ya ndege hapo. Hapa nilipo sina hata sehemu ya kuanzia kusema ukweli ndugu yangu. Da, pole sana ndugu. Na sote hili jambo limetukuta. Hata mimi hapo ninavyoniona pia nimepoteza kila kitu. Unaweza kufikia tu nyumbani kwangu, nina nyumba kubwa sana, ina nafasi ya kutosha kwa ajili ya kupumzika wageni pia. Kusema kweli nitashukuru sana kama sintakuwa mzigo kwako. Ah bwana, mgeni siku zote ni baraka na sio mzigo. Karibu sana Tanzania, najisikia uko nyumbani kabisa. Nashukuru sana bwana Matayo, alijibu vile bwana huyu ambaye alijitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Santutu. Mazungumzo yao yalikatishwa na wahudumu wa afya ambao walikuwa wanapita kuwahudumia kwa mara nyingine tena. Na saa 12:08 alasiri, abiria ambao hawakuwa na tatizo lolote walianza kuruhusiwa kuondoka. Lakini nje ya uwanja, Gosugosu pamoja na Ruby walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifika kuwapokea ndugu zao pale ambao walikuwa wanafika na ile ndege iliyopata ajali. Hawa walikuwa ndio watu wa karibu sana na Matayo Mlumbi. Wote walikuwa na sura zilizokuwa na mashaka makubwa kweli kweli. Mara baada ya kumwona Matayo, nyoyo zao zilipoa sasa. Walikubatiana kwa furaha na huku Ruby alikuwa anashindwa kabisa kuzuia machozi kumtoka. Asante sana Mungu kukuwezesha umefika salama, alizungumza pale Ruby na huku alikuwa anafuta machozi. Usilie Ruby, mimi niko salama kabisa kama unavyoniona, alikuwa anazungumza vile bwana Matayo. Matayo, pole sana brother, alizungumza vile Gosugosu. Nashukuru sana Gosugosu. By the way, naomba mkutane na Santutu Giza hapa. Huyu ni abiria mwenzangu, nilikuwa naye kwenye ndege aliyopata ajali kama mlivyoona. Yeye anatokea kwenye Jamhuri ya Santo Gomeo na ni mara yake ya kwanza kabisa kufika Dar es Salaam Tanzania. Na mimi mara baada ya kuona maswaibu ambayo ametukuta kwa pamoja, nimeamua kuwa mwenyeji wake mara baada ya kupoteza kila kitu kwenye ndege. Alikuwa anazungumza vile bwana Matayo, alafu alimgeukia bwana huyu Santutu. Santutu, hawa hapa ni ndugu zangu, mmoja anaitwa Ruby Raphael na mwingine hapa anaitwa Papi Gosugosu. Matayo alikuwa anafanya utambulisho vile. Karibu sana Dar es Salaam. Na kwa kuwa ni mgeni wa Matayo, basi wewe ni mgeni wetu sote sisi, kwa sababu sisi wote hapa ni ndugu, alizungumza vile bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anapeana mkono na Santutu. Sawa, nashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kunipokea, alikuwa nashukuru vile Santutu. Mara baada ya salamu za hapa na pale, waliingia kwenye gari na kuondoka pale uwanjani kuelekea nyumbani kwa Matayo. Ilipata saa 1 za jioni walipofika nyumbani kwa Matayo. Bwana Santutu Giza alikaribishwa vizuri katika chumba cha wageni kupumzika, na kwa kuwa hakuwa na nguo yoyote zaidi ya ile suti ambayo alikuwa amevaa, ili walazima kupitia kwanza katika duka la nguo, wakamchukulia Santutu mavazi na vitu vingine ambavyo hivi angekuwa na vihitaji, na kisha ndio walielekea huko nyumbani kwa Matayo. Matayo alipanda chumbani kwake akaoga, halafu akapiga magoti na kumshukuru Mungu kwa kumtoa salama katika ile ajali mbaya. Na kisha mara baada ya kumaliza kumshukuru Mungu wake alishuka chini kuwatafuta akina Gosugosu, akawataka waelekee bustanini kwa ajili ya mazungumzo. Matayo, kusema kweli, pole sana na hicho ambacho kimetokea, alianza kuzungumza pale bwana Papi Gosugosu. Asanteni sana ndugu zangu, shukrani apewe Mwenyezi Mungu wa mbinguni kwa sababu kwa uwezo wake ndio umefanya tuko hai mpaka sasa hivi. Tulikuwa tunaweza kuangamia wote pale uwanja wa ndege pale. Matayo, nini hasa kilichotokea? Mbona imekuwa ni kama ajali ya kushtukiza sana ile? Ruby aliuliza vile. Chanzo cha tatizo ilikuwa ni kufeli kwa gia ya kutua, kwa hivyo matairi yalishindwa kabisa kutoka. Wahandisi wa ndege walihangaika sana kwa zaidi ya nusu saa angani, na huku ndege ilikuwa bado inaendelea kuzunguka angani bila kuwa na mafanikio. Ndipo sasa marubani walipoamua kutua kwa dharura bila matairi. Halikuwa ni jambo jepesi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ndege ilitua salama kabisa na abiria wote tulifanikiwa kushuka kwenye ndege kabla mlipuko kutokea.
Sina uhakika sana kama abiria wote walikuwa wameshuka tayari kwenye ndege kabla mlipuko ule haujatokea, lakini kama kuna wengine ambao walikuwa ndani ya ndege watakuwa wachache sana. Kwa hivyo huo mlipuko uliotokea ulisababishwa na kitu gani? Ruby aliuliza vile. Sisi tulichoambiwa pale ni kwamba kulitokea tu moto katika moja kati ya injini wakati ndege ikijiburuza mara baada ya kutua, na ndege iliposimama kulikuwa na moshi mwingi sana. Hiyo sasa ikaleta hofu pengine kungeweza kutokea mlipuko, kwa hivyo abiria wote walishushwa kwenye ndege haraka haraka. Ninaamini kabisa abiria wengi kama sio wote walikuwa tayari wameshashuka kwenye ndege pale ambapo mlipuko ulikuwa unatokea. Da. Kusema kweli, ashukuriwe sana Mungu kuona kwamba mlipuko umetokea mara baada ya ndege kutua na abiria wote kushuka. Vinginevyo mlipuko ungetokea kabla nyinyi hamjashuka, tungekuwa tunazungumza mengine hapa. Kuna jambo ambalo sina hakika kama abiria wenzangu ameligundua ambalo limenipatia mawazo mengi sana kuhusiana na ile ajali. Alizungumza pale Matayo. Ni jambo gani hilo ambalo unazungumzia Matayo? Gosogoso naye aliuliza vile. Naona mlipuko uliotokea pale haukuwa ni mlipuko uliosababishwa na injini. Niliona kabisa kwamba ule ulikuwa ni mlipuko wa bomu. Bomu? Aliuliza pale Ruby, na huku sura yake alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa na mshangao mkubwa. Matayo ana uhakika kabisa kwamba ule mlipuko uliotokea pale ni wa bomu na sio injini kama ambavyo wengi wanajua. Gosugosu naye aliuliza swali hilo. Mimi naijua vizuri kabisa hii milipuko. Na ule uliotokea pale uwanjani leo ulikuwa ni mlipuko wa bomu kabisa ule. Sijajua vyombo vya uchunguzi vitasema nini kuhusu ripoti ya uchunguzi ya ule mlipuko, lakini nina uhakika kabisa kwamba kilicholipuka pale uwanjani ni bomu na sio injini. Gosugosu. Aise, mbona haya ni maajabu kabisa Matayo. Sasa hilo bomu ambalo unasema kwamba linawezekana lilipuka na sio injini litakuwa liliingia vipi ndani ya ndege? Nani aliingia na bomu kwenye ndege na kwa malengo gani pia? Gosugosu alikuwa anauliza pale maswali. Kabla ya kuondoka ndege kule Afrika Kusini, tahadhari zote za usalama wa ndege zilichukuliwa vizuri tu, na walipojiridhisha kwamba ndege ilikuwa salama kabisa, ndipo wakaruhusu iendelee na safari. Kwa hivyo kama kungekuwa na tatizo lolote katika mifumo ya ndege ama kama ungekuta kulikuwa na bomu, basi lazima wasingeruhusu kabisa iendelee na safari. Kwa hivyo hii inanipatia picha kwamba hilo bomu halikuwepo kwenye ndege, litakuwa liliingizwa tu pale pale mara baada ya ndege kutua. Kulikuwa na hekaheka kubwa sana pale uwanjani mara baada ya ndege kusimama, na kila mtu alikuwa anajaribu kuokoa maisha yake, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na muda wa kumchunguza mwenzake ameingia ama ametoka ama amechukua kitu gani. Nahisi kabisa kwamba hapo ndipo bomu lilipoingizwa kwenye ndege na ndipo likalipuliwa. Sasa swali ambalo linakuja ni nani ambaye ameliingiza bomu hilo kwenye ndege na ni kwa makusudi gani? Na jibu ambalo nalipata kwa haraka haraka hapa ni kwamba mlengo wa shambulio lile inawezekana ni mimi hapa. Yaani kwamba bomu liliingizwa kwenye ndege kusudi lilipuke ili mimi nife. Nahisi hivyo kwa sababu nilikwenda Afrika Kusini kuchukua nyaraka muhimu sana. Nina uhakika kabisa kwamba nilikuwa nafuatiliwa na watu ambao hawakutaka mimi nifanikishe hizo nyaraka ziwepo kwenye mikono yangu na niweze kuzileta katika sehemu husika. Hizo nyaraka nilizificha katika sanduku langu ambalo liliwekwa kwenye sehemu ya mizigo. Mara baada mlipuko kutokea sikuweza kabisa kulipata tena sanduku. Nimepoteza kila kitu, nimetoka mimi kama mimi tu. Nina uzoefu mkubwa sana katika mambo kama haya, na ndio maana naamini kabisa kwamba mlengo wa shambulio hilo lazima alikuwa ni mimi tu. Kwa hivyo kwa sababu yangu mimi maisha ya zaidi ya watu 200 yangepotea pale leo. Hapa napata tena picha nyingine kwamba nilibeba kitu kikubwa sana bila mimi kujua. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Matayo. Gosugosu pamoja na Ruby walikuwa wanatazamana. Matayo, hata mimi kusema kweli nikilitazama jambo kama hili najikuta kabisa nakubaliana na wewe kwamba inawezekana kabisa kwamba wewe ndiye ambaye ulikuwa umelengwa kwa tukio kama hili la leo. Na kikubwa kilichopelekea haya yote kutokea ni kile ambacho ulikifuata Afrika Kusini, yani zile nyaraka nyeti. Alikuwa anazungumza pale Bwana Gosugosu.
Na kama hisia zangu zitakuwa ni za kweli kwamba mlengwa wa ajali ile alikuwa ni mimi, nina uhakika kabisa kwamba wale ambao hawakutaka nyaraka zile zimfikie rais hawawezi kabisa kuniacha salama mara baada ya kuona kwamba nimetoka salama kwenye ndege. Lazima wataendelea tu kuniandama wakijua kwamba ninajua kila kitu ambacho kilikuwemo katika zile nyaraka. Kwa hivyo kuniua mimi ndio itakuwa ni njia pekee ya kujihakikishia usalama wao. Kwa hivyo sasa utafanyaje Matayo? Ruby aliuliza vile swali. Siwezi kabisa kukaa nikisubiria eti waniue. Siwezi. Hapa nalazimika kuanza kulichunguza jambo hilo mapema kama ambavyo inawezekana. Nataka niwajue ni akina nani hawa watu ambao walishiriki katika mpango ule wa kulipua ndege na kuteketeza nyaraka muhimu ambazo nilikuwa nimezichukua. Nataka niwajue. Lakini Matayo, mimi ushauri wangu ni kuachana kabisa na ile swala. Ulitumwa kazi ukaifanya ndio, lakini kimetokea kilichotokea. Kwa hivyo wajulishe waliokutuma kile ambacho kilitokea na wao watajua wafanye kitu gani. Usijihusishe kabisa na jambo hili kwa sababu ninaiona kabisa hatari kubwa sana kama utaamua kutaka kuwafahamu watu kwa kina zaidi ni akina nani. Ebu ona kwanza Matayo, kama watu wameweza kuingiza mpaka bomu kwenye ndege na wakalipua ndege nzima, ni wazi kabisa kwamba hawa sio watu wa kawaida kabisa Matayo, ni watu wa hatari sana hawa. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Na kuelewa vizuri kabisa Ruby, na hata mimi pia sipende kujihusisha na mambo kama haya, hasa kwa wakati ambao tunafanya vizuri kabisa kibiashara. Lakini sasa kuna sauti ninaisikia kabisa ndani kwangu inanitaka nichimbue kwa undani zaidi jambo hili, kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kabisa kuisikia sauti ndani yangu ikiniambia, na kila mara nilipokuwa nachagua kuifuata sauti na kufuatilia mambo haya, nilikuwa nagundua kuna mambo mazito sana, hata siwezi kabisa kuipuuzia sauti hii. Kuna jambo kubwa kabisa na mimi limefunikwa ambalo hatulifahamu kabisa na ni lazima tulijue. Nakubaliana nawe Matayo. Hapa kuna ulazima wa kwenda mbali zaidi ili kusudi kujua nini hasa kinachoendelea. Jambo hili haliwezi kabisa kuachwa hivi hivi. Alizungumza vile Bwana Gosugosu. Kabisa kabisa Bwana Gosugosu. Ni vipi kama nchi yote ipo kwenye hatari? Na tayari sisi tumeshapata chanzo. Kwa hivyo hatuwezi kuisha hapa tu, lazima tuende mbali zaidi mpaka kujua nani walioripua ndege na bomu. Alafu kitu kingine muhimu ambacho tunatakiwa tufahamu ni kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwemo kwenye zile nyaraka ambazo nilikwenda kuzichukua Afrika Kusini mpaka kupelekea ajali mbaya kama ile kutokea. Yaani nyaraka ndogo tu mpaka zisababishe vifo vya watu 218. Maana wale watu wote wangekufa pale. Kwa hivyo lazima tujue nini ambacho kilikuwa ndani ya zile nyaraka. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Matayo mara baada ya kupata mkoba wa nyaraka hukujaribu hata kuchungulia ndani kujua kilichomo ndani kilikuwa ni nini. Ruby aliuliza vile na kumfanya Matayo atoe kicheko kidogo. Siku zote katika kazi hizi za kiusalama, Ruby, nidhamu, utii na uaminifu ni vitu muhimu sana. Kwa hivyo unapoambiwa kwamba mkoba hutakiwi kabisa kufunguliwa na mtu mwingine yoyote zaidi ya rais, basi nawe hauna budi kufuata maagizo hayo. Kwa hivyo sikufungua mkoba ule kama ambavyo nilivyokuwa nimeelekezwa kwamba nisiufungue. Kwa hivyo sijui chochote ambacho kilikuwa ndani yake. Mzee Malaki alipokuwa ananipatia maelekezo aliniambia kwamba mkoba unaokwenda kuchukua Afrika Kusini una nyaraka nyeti sana. Hakikisha, narudia tena, hakikisha Matayo, hakuna atakayejua kilichomo ndani ya mkoba huo zaidi ya rais pekee ambaye ndio anatakiwa kupelekewa mkoba huo. Maagizo ya Malaki ni maagizo ya rais. Ndio maana sikuthubutu kabisa kufungua japo kuangalia ndani kulikuwa na nyaraka gani. Kwa hivyo sasa tunaanzia wapi kwenye kulichunguza jambo hili? Gosugosu aliuliza vile. Kwanza kabisa tunaanza kwa kufahamu nyaraka zile zilikuwa zinahusu kitu gani. Na sehemu pekee ambayo tunaweza kupata ukweli wa jambo hili ni kutoka kwa watu ambao wamenituma. Nitazungumza na mzee Malaki Inawezekana kabisa kwamba kuna jambo naweza kulipata kutokea kwake. Tukifanikiwa katika hilo, tutajua hatua itakayofuata itakuwa ni ipi, ili kusudi tuelekee na tuendelee na uchunguzi zaidi. Jamani, basi tutaendelea tena baadaye na mazungumzo. Naona yule mgeni anakuja upande wa huku, naona. Alizungumza pale Matayo mara baada ya kumuona mtumishi wake wa ndani alikuwa ameongozana na Santutu Giza. Walikuwa wanaelekea kule bustanini mahali ambako walikuwa wamepumzika. Oh, bwana Santutu, karibu sana bwana. Alizungumza pale Matayo Mlumbi na kumwelekeza Santutu sehemu ya kuketi. Nazungumza na ndugu zangu hapa, nilikuwa nawapatia picha kile ambacho kimetutokea pale uwanja wa ndege siku ya leo. Aisee, kwa kweli ilikuwa ni hatari kubwa sana. Tunapaswa kumshukuru Mungu kila wakati kwa kuweza kututoa salama ndani ya ndege. Kuna jambo ambalo sina hakika nalo kama Matayo amewaeleza kwamba ndani ya ndege kulitokea taharuki kubwa sana mara baada ya watu kufahamu kilichotokea. Watu walianza kupiga kelele hovyo, wengine walikuwa nalia. Wahudumu wa ndege walikuwa wamechanganyikiwa kiasi cha kushindwa kabisa kufanya kazi yao ya kuwatuliza watu. Ni Matayo peke yake ndiye ambaye alichukua jukumu la kuwatuliza watu kwa kiasi kikubwa na alifanikiwa. Katika abiria wote ni yeye peke yake ndiye ambaye hakuonekana kuhofia chochote. Aisee, huyu jamani shujaa kabisa huyu. Alikuwa anazungumza pale bwana Santutu. Santutu, kwa mara nyingine tena karibu sana Tanzania. Jisikie uko nyumbani kabisa, jisikie uko huru kabisa, jisikie amani yote kabisa ukiwa hapa. Alizungumza pale bwana Matayo. Nashukuru sana Matayo kwa makaribisho yako mazuri na kwa kunipatia sehemu ya kukaa. Kusema kweli, huu ni msaada mkubwa mno ulionipatia, kwa sababu sijui kabisa sasa hivi ningekuwa wapi, maana nimepoteza kila kitu kwenye ndege kama ulivyoona mwenyewe. Leo nimethibitisha kweli kabisa kwamba Watanzania ni watu wakarimu mno, kwa sababu sio rahisi kabisa kumkaribisha mtu kwako ambaye humjui kabisa. Kwa hivyo kile ambacho nilikuwa nakisoma tu kwenye mitandao kwamba Tanzania ni nchi ya amani, watu wake ni wakarimu sana, basi ndio hiki ambacho nakishuhudia pia siku ya leo. Usijali kabisa bwana Santutu, ni kawaida yetu sisi kama Watanzania kuishi kama ndugu. Hapa nchini sisi hatuna kabisa ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa dini, wala ubaguzi wa kimakabila. Unaweza ukaenda kuishi sehemu yoyote hapa Tanzania na hakuna yoyote ambaye atakuuliza chochote kile. Kwa hivyo ni amani, amani tu. Unaweza kuoa ama kuolewa hata na kabila lolote lile. Unaweza kuoa watu wa dini mbalimbali. Watu wote wanachangamana tu pamoja katika shughuli mbalimbali. Amani ipo ya kutosha sana hapa Tanzania. Unaweza kumaliza kuishi hata miaka 10 hapa usisikie hata mlio wa risasi hata siku moja. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Matayo. Na kwa muda huu mfupi ambao nimeingia Tanzania, nakubaliana kabisa na hayo yote ambayo umezungumza, kwa sababu tangu nilipotoka uwanja wa ndege sijakutana kabisa na raia ama wanajeshi waliobeba silaha kabisa. Watu wanaendelea tu na maisha yao kwa amani kabisa. Mara baada ya kuoga bwana, si nikajilaza kitandani kidogo, nikajikuta nilikuwa nachukuliwa kabisa na usingizi. Nilishtuliwa na mlio wa risasi, nikaamka haraka haraka na kumbe nilikuwa naota bwana. Si unajua tena tumezoea kule kwetu mlio wa risasi na mabomu kila dakika, ndio maana kila wakati tunawaza kujihami tu, lakini huku mambo ni tofauti kabisa. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Santutu, na huku alikuwa anatoa kicheko kidogo. Ulituambia kwamba anaitwa Santutu Giza, lakini pia jina hilo la pili la Giza sio geni kabisa kwenye masikio yetu. Kuna wakati lilikuwa linatajwa sana kwenye vyombo vya habari. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Ni kweli kabisa jina hilo lilipata kutajwa sana na vyombo vya habari. Hapa namzungumzia Martin Giza ambaye ni babangu mzazi. Yeye alikuwa ni waziri wa ulinzi wa serikali ambayo iliangushwa baadaye. Alikuwa anatajwa sana hasa wakati ule ambao alikuwa anaongoza majaribio ya makombora ya masafa marefu. Alikuwa anajibu vile Santutu. Pole sana bwana Santutu kwa kile ambacho kinaendelea nchini kwenu. Tunapata taarifa japo kwa uchache sana kuhusu mambo ambayo yanaendelea huko kwenu, na kwa sababu uko hapa leo, basi unaweza ukatupatia picha pana kabisa ya kitu gani ambacho kinaendelea huko nchini kwenu. Matayo aliuliza vile. Mtumishi wa ndani katika nyumba ile alifika na huku alikuwa na sinia lililokuwa na chupa ya mvinyo na glasi 4 aliweka juu ya meza.
Santutu alichukua chupa ile ya mvinyo na kisha kuifungua na kumimina katika glasi. Alipiga funda moja alafu akainua ile chupa ya mvinyo na akaitazama na kuzungumza. Aisee, kumbe mvinyo mzuri kama huu unatengenezwa hapa Tanzania? Nilikuwa nadhani kwamba labda pengine utakuwa umetoka nje ya nchi bwana. Huu ni mvinyo safi kabisa ise. Sisi siku zote tunathamini vitu vya nyumbani kwanza. Na ndio maana tunaona fahari kweli kweli kutumia bidhaa za nyumbani kwetu. Afrika nzima tuone fahari kutumia vyetu bwana. Nimelipenda sana jina lako la Santutu. Hili ni jina lenye uafrika Afrika kabisa hilo. Alizungumza vile Matayo. Jina langu ni refu kidogo, litawapatia tabu kutamka. Kwa hivyo naomba mniite tu Santu, itatosha. Alizungumza vile Santutu na huku alikuwa anatoa kicheko kidogo. Tuambie kuhusu hali ya huko nchini kwenu ikoje? Alizungumza vile Matayo. Nashukuru sana kwa kuniulizia kuhusu hali iliyoko ndani ya nchi yangu. Kusema ukweli, kile ambacho mnahabarishwa ama kile ambacho mnakiona katika runinga sio uhalisia kabisa. Kule hali ni mbaya mno. Nitajaribu kueleza kwa ufupi kusudi muelewe. Alinyamaza kwa muda alafu aliendelea. Kama mnavyojua kwamba nchi yetu ni kisiwa ambacho ukubwa wake ni mara mbili ya kisiwa cha Madagascar. Nchi ya Santo Gomeo ina makabila makuu matatu: kabila la Tafwa, kabila la Nderebu pamoja na kabila la Nwakafu. Sasa katika makabila hayo matatu, kabila la Nderebu ndio kabila kubwa zaidi pale. Pamoja na ukubwa wa kabila hili la Nderebu, lakini kabila lenye nguvu zaidi ni kabila la Tufwa. Hili sio kabila kubwa kama Nderebu. Kabila la Tufwa linapatikana upande wa mashariki mwa nchi yetu, ambako ndiko kwenye utajiri mkubwa kweli kweli wa rasilimali. Upande huo ndiko yaliko mafuta, dhahabu, almasi, uranium, chuma pamoja na madini mengine mengi tu. Na kabila hili la Tafwa ndilo lenye wasomi wengi zaidi, kwa hivyo linakuwa ni kabila lenye watu wengi wenye kufanya maamuzi ya nchi. Japo sio wengi sana kiidadi, lakini wasomi wao ni wengi. Kwa hivyo kutoka tumepata uhuru, marais wote waliowahi kutawala nchi yetu ni kutoka kwenye kabila la Tafwa, kwa sababu wengi ndio wanasoma kule. Kabila la Nwakafu sio kubwa sana, lakini hawa ni wazalishaji wakubwa sana wa chakula. Wanapatikana upande wa magharibi mwa nchi, mahali ambako kuna ardhi yenye rutuba sana. Karibu 80% ya chakula chote ambacho kinazalishwa nchini kwetu kinatoka kwao watu wa kabila hili. Hayo ni makabila matatu makubwa sana nchini kwetu. Lakini pia yapo makabila madogo madogo yenye watu wachache wachache, ingawa sio mengi sana. Ila hayo makabila matatu ndio makabila makubwa sana nchini kwetu. Mimi natokea kwenye kabila la Tafwa. Santutu alinyamaza akanywa kinywaji alafu aliendelea. Wabunge kutoka kwenye eneo la kaskazini na kusini na hasa kutoka kabila la Nderebu walipeleka azimio bungeni la kutaka huduma sawa kama wanazopatiwa watu wa mashariki, wakimaanisha kabila la Tafwa. Na hapo ndipo sasa mgogoro ulipoanza. Spika wa bunge ambaye naye anatokea kwenye kabila la Tafwa akalitupilia mbali azimio hilo. Wabunge na wanasiasa wachache kutoka kwenye kabila la Nderebu walianza kupandikiza sumu kwa wananchi ili kusudi waanze kuipinga serikali yao, kwa sababu ilikuwa inapendelea kabila moja na makabila mengine walikuwa hawapendelewi kabisa kupewa huduma. Ilianza kama masiara hivyo kwa mbunge mmoja kuita waandishi wa habari na kutangaza maandamano ya kudai haki sawa. Serikali ilitoa onyo na kuwataka wananchi wapuuze matamko hayo yote ya wanasiasa, kuwataka watu waingie katika maandamano. Lakini siku iliyotangazwa kwa maandamano kufanyika iliwadia. Vikosi vya askari vilitanda kila sehemu kwa ajili ya kuzuia maandamano hayo, na idadi ya watu waliokuwa wamehudhuria haikuwa ni kubwa sana, na wengi wa wale ambao walikuwa wamehudhuria kwa siku ya kwanza walikuwa ni wanafunzi wa vyuo tu. Katika harakati za kuyazuia maandamano hayo, wanafunzi 7 waliuawa na polisi. Hiyo sasa ni kama ilikuwa imeamsha hasira za watu kuyafanya maandamano yale yawe makubwa zaidi. Kwa hivyo mapambano kati ya waandamanaji pamoja na polisi yalikuwa ni makubwa zaidi, na rais ambaye alikuwa madarakani wakati huo alialani kweli kweli maandamano hayo na kuwataka askari kutumia nguvu kubwa zaidi dhidi ya waandamanaji. Hilo sasa lilikuwa ni kama kuongeza mafuta kwenye moto, Kwa sababu mapambano makali kati ya polisi na waandamanaji yalizidi kuwa makubwa na kupelekea watu wengi kupoteza maisha kwenye maandamano hayo. Maandamano yalishika kasi mpaka katika upande wa magharibi lilipo kabila la Noakafu. Mara baada ya siku 42 za maandamano makubwa na machafuko makubwa, hatimaye sasa yalifanyika mapinduzi ambayo yalianzia ndani ya jeshi. Kundi dogo la wanajeshi likiongozwa na Luteni Kanali Hamar Kasir Hamar Lilias, mkuu wa majeshi ambaye ni kutoka kabila la Tafari, pia aliuliwa. Luteni Hamar akiongoza kundi hilo la wanajeshi waasi walivamia ikulu na kisha kumuua kabisa rais. Hamari akajipatia cheo cha jenerali na kujitangaza kwamba yeye ndio rais mpya wa Santo Gomeo. Mara baada ya mapinduzi kufanyika, mageuzi makubwa yalifanyika katika jeshi kwa kuwaondoa wanajeshi wote wa kabila la Tafwa na kuwaingiza jeshini watu wote wa kabila lake yeye na makabila mengine madogo madogo. Waliokuwa viongozi katika serikali ambayo ilipinduliwa walikamatwa na wengine kuuawa. Baba yangu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikamatwa pia, kwa sababu yeye alikuwa ni waziri wa ulinzi. Santutu alinyamaza kusimulia mkasa huo, akanywa kinywaji kuweka koo sawa, halafu aliendelea. Wanajeshi wa kabila la Tafwa waliotolewa jeshini walijiunga pamoja wakaanzisha jeshi lao nao wakatangaza jamhuri mpya ya eneo la mashariki ambalo hili linamilikiwa na kabila la Tafwa. Ikaibuka vita kali kweli kweli kati ya jeshi la serikali na jeshi la Watafwa. Mapigano hayo yamepelekea maelfu ya watu kupoteza maisha. Na hicho ndicho kinachoendelea mpaka sasa hivi nchini Santo Gomeo. Mara baada ya kutoa madaraka, serikali ya Hamari iliwapatia saa 72 raia wote wa kigeni kuondoka Santo Gomeo. Mabalozi wote waliokuwa wanaziwakilisha nchi zao huko walitakiwa kuondoka haraka sana. Mabalozi ambao walikuwa wanawakilisha nchi ya Santo Gomeo katika nchi mbalimbali nje ya nchi, nao wakaambiwa kwamba waache kabisa majukumu yao huko warejee nyumbani mara moja. Kwa hivyo Hamari alikata mahusiano kabisa kati ya Santo Gomeo na dunia. Na mara baada ya siku 3 ilitolewa amri ya kushambulia raia wote wa kigeni waliosalia nchini humo. Mambo ya kikatili kweli kweli yalikuwa yanafanyika ise. Kutokana na ukatili huo, sasa Jamhuri ya Santo Gomeo ilivuliwa wanachama wa Umoja wa Afrika. Kwa hivi sasa Santo Gomeo haina mahusiano kabisa na nchi yoyote hapa Afrika. Da. Aise, kumbe hali ni mbaya zaidi ya vile ambavyo tunajua sisi huku. Maana sisi vile ambavyo tunapewa taarifa huku katika nchi zetu tunaona kabisa kwamba labda ni hali ya kawaida tu, machafuko ya kawaida tu ambayo yanaendelea. Na kumbe hali imekuwa ni mbaya zaidi kama ambavyo umezungumza. Alizungumza vile Ruby. Na ndio maana nikwambia kwamba dunia haijui kabisa kile ambacho kinaendelea huko Santo Gomeo. Ni mambo ya kusikitisha mno kusema kweli. Sisi ambao tuko ndani ya nchi hiyo ndio tunajua uhalisia na hali halisi ilivyo. Hakuna uhuru tena na amani tena huko. Kila mtu anafuatiliwa kwa ukaribu sana kwa kila kitu ambacho anakifanya. Hakuna mawasiliano ya simu na watu wa nje ya nchi kabisa. Mawasiliano ambayo yako kule ni ya ndani ya nchi peke yake, huwezi kabisa kuwasiliana na mtu wa nje ya nchi. Na ni marufuku kabisa kwa mitandao ya kijamii ya kutoka nje kama vile WhatsApp na Twitter. Hakuna kutumia kabisa, ni marufuku. Hakuna kutazama televisheni za nje ya nchi. Huko tuna chaneli moja tu ya taifa, ndio watu wote tunatazama hiyo, ambayo ndio inarusha matangazo ya televisheni. Hata katika redio pia tuna redio moja tu ya taifa basi. Vitu kama hivi ndio vimefanya nchi ya Santo Gomeo kujitenga kabisa na dunia, kwa sababu tunakuwa tujue kabisa kile ambacho kinachoendelea nje ya mipaka yetu, na wala walioko nje pia hawajui kabisa kile ambacho kinaendelea ndani ya Santo Gomeo, kwa sababu kumekatwa kabisa mawasiliano kati ya ndani na nje ya nchi. Haisedi mambo ya ajabu sana haya. Alizungumza vile Gosugosu mara baada ya kusikiliza simulizi hiyo ya Bwana Santutu. Ni namna gani sasa umeweza kutoka nchini kwenu wewe licha hali iliyopo sasa, jinsi ambavyo umezungumza? Matayo aliuliza vile. Mimi nimesaidiwa tu na baadhi ya watu wa serikali ambao walikuwa na ukaribu na baba yangu. Kama nilivyowaambia kwamba babangu mzazi alikuwa ni waziri wa ulinzi pale nchini kwetu, katika serikali ambayo iliangushwa madarakani.
Mpaka sasa anaendelea kushikiliwa na serikali ya Hamar. Hawajamuua kwa sababu anazo taarifa muhimu kuhusiana na makombora ya kujihami. Ni hicho pekee yake ndicho ambacho kinamfanya babangu aendelee kuwa hai mpaka sasa hivi. Kwa hivyo siku atakayowapatia siri hiyo kuhusu hayo makombora huko nchini, basi ndio utakuwa ni mwisho wake. Na ili kumlazimisha atoe siri hiyo, familia yake yote ilikamatwa na iko katika hatari ya kuuawa. Mimi kama mtoto wake wa kwanza nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikamatwa na kuteswa sana, na huku baba alikuwa anashuhudia. Lakini bado baba hakutaka kabisa kuzungumza kuhusu silaha na makombora ya nchi yako wapi. Hakusema chochote kile, kwa sababu yeye ndio anajua kila kitu, kama nilivyokuambia kwamba yeye ndio alikuwa ni waziri wa ulinzi huko nchini Santo Gomeo. Nilisaidiwa kutoroka ili kusudi nikatafute msaada huko. Kwa hivyo ni msaada gani ambao unautafuta? Na huo msaada umepanga kuutafutia wapi? Matayo aliuliza pale swali. Nahitaji kwenda China kutafuta msaada wa kumkomboa baba yangu pamoja na familia yangu yote iliyoshikiliwa. Kwa hivyo hapa nilikuwa na ombi moja tu ndugu zangu. Lengo la kuja Tanzania ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta hati ya kusafiria ya Tanzania, ambayo hiyo ndio itaniwezesha mimi kusafiri kuelekea mpaka China. Kwa hivyo kama mtanisaidia katika hilo, mtakuwa mmenifanyia kitu kikubwa sana kusema kweli. Na sio kunifanyia kitu kikubwa mimi tu, ni kunifanyia kitu kikubwa mimi pamoja na familia yangu. Alikuwa anazungumza vile Santu. Kwa nini hati ya kusafiria Tanzania na sio nchi nyingine? Kwa sababu bara hili la Afrika lina nchi nyingi ambazo ungeweza kutumia hati zake za kusafiria kwenda kokote ambako unataka. Lakini wewe umechagua Tanzania. Ni kwa nini imekuwa Tanzania? Kusema kweli, nimechagua Tanzania kwa sababu nchi ya China ina ukaribu mkubwa sana na Tanzania. Kwa hivyo nikaona kwamba itakuwa ni rahisi sana kwangu kuingia China kwa kutumia hati ya kusafiria ya Tanzania, kwa sababu nchi hizi mbili zina mahusiano mazuri sana. Ni kwa nini usitumie hati ya kusafiria ambayo umekuja nayo hapa Tanzania, hiyo hiyo pia ukaitumia kuelekea huko China ambako nataka kwenda? Ruby aliuliza pale swali. Kutoka kule Afrika Kusini mpaka hapa nimetumia hati ya kusafiria ya dharura tu ya Afrika Kusini. Ni namna gani ulipanga kuipata hiyo hati ya kusafiria ya Tanzania? Labda pengine kuna mtu yoyote ambaye alikuahidi atakusaidia ama umepanga naye kwamba kupatia msaada hapa Tanzania? Matayo aliuliza pale swali. Kusema ukweli, sina mtu yoyote ambaye namjua kwa hapa Tanzania. Kwa hivyo kile ambacho nilikuwa nimepanga mimi ni kwamba nilipanga nikifika tu hapa ndipo nianze taratibu za kuitafuta hiyo hati. Na huko China ambako nataka kwenda kuna watu ambao wanafahamu kwamba unakwenda huko kwa ajili ya kuomba msaada wa nchi yako ya Santo Gomeo. Matayo alikuwa anauliza vile maswali. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye nimewasiliana naye kuhusu safari yangu ya kuelekea huko China. Lakini naamini kabisa kwamba mara baada ya mimi kufika China nitajua ni wapi ambapo nitaanzia. Na gharama zote za safari ni nani ambaye anakugharamia? Aliuliza vile Bwana Gosugosu. Wenzangu waliokuwa wamenisaidia kutoroka kule Santo Gomeo ndio ambao wananisaidia kwa kila kitu. Alizungumza vile Santutu na kilipita kimya kifupi, alafu Matayo alizungumza. Upatikanaji wa hati ya kusafiria sio rahisi kama ambavyo nafikiria Bwana Santutu. Lakini kwa hizo sababu ambazo umetueleza ninaweza nikakusaidia ikapatikana kwa haraka. Kuna mtu nitazungumza naye kesho nione kama anaweza kutusaidia kupata hati hiyo ya kusafiria ili kusudi ufike huko China. Kusema kweli nitashukuru sana ndugu zangu kwa msaada huo mkubwa ambao umenipatia. Ni kiasi gani itagharimu kama pesa kama atakubali kusaidia? Kama akikubali basi hatutatoa hata shilingi 100. Tutakugharamia kila kitu sisi wenyewe. Nashukuru sana ndugu zangu, kweli wa Tanzania ni watu wa aina yake kabisa. Naendelea kuamini hilo jambo hapa hapa nikiwa mimi shuhuda. Natamani sana kama mambo yakimalizika katika nchi yangu ya Santo Gomeo niishi hapa Tanzania. Kuna amani ya kutosha sana hapa, watu wake wote ni wakarimu, wana huruma sana. Ni wepesi sana pia kutoa msaada. Usijali kabisa Bwana Santutu, Alizungumza vile Matayo na mazungumzo yaliendelea mpaka walipojulishwa chakula kilikuwa tayari. Kisha walijumuika kwa pamoja kupata chakula hicho cha usiku. Mara baada ya chakula, Matayo alimtaka Santutu kwenda kupumzika. Matayo, Gosugosu pamoja na Ruby walikwenda katika ofisi ya Matayo na huko walianzisha mazungumzo kidogo. Matayo, kabla tujaendelea na mazungumzo yetu hapa, huyu jamaa Santutu nyinyi wenzangu mmemwonaje? Gosugosu aliuliza vile swali. Kusema kweli mimi binafsi kuna mambo ambayo sijaelewa kabisa kutokea kwake. Ni kama haweki wazi mambo yake, anazunguka zunguka hivi. Alizungumza vile Ruby. Hata mimi kusema kweli sijamuelewa kabisa. Lakini kwa sababu ni mgeni wetu na ametuomba msaada, basi kitu cha msingi sisi kukifanya hapa ni kumsaidia tu kama alivyoomba kuipata hati ya kusafiria ili kusudi akatafute msaada huku ambako amesema kwamba anahitaji kwenda. Nitazungumza na msafiri kesho nione atamsaidia vipi. Sasa tuachane na hilo, turejee katika swala letu la msingi. Kama nilivyoeleza kwamba nilifika salama kabisa Afrika Kusini, nikafanikiwa kupata mkoba wa nyaraka ambao nilikuwa nimetuma kwenda kuchukua, na sikupata tatizo lolote mpaka mara baada ya kufika hapa Tanzania. Guys, naomba sana mniunge mkono katika jambo hili ambalo naamini kabisa kwamba ni kubwa. Nina uhakika mkubwa kwa pamoja tunaweza kufanya kazi kubwa kama kawaida yetu. Matayo, lakini hili sio swala la kutuomba, kwa sababu tumeshafanya maamuzi ya pamoja kulichunguza jambo hili. Kwa hivyo mimi pamoja na Ruby hatuwezi kabisa kusema hapana. Tutashiriki kwa 100% kabisa kuweza kujua na kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia. Wewe naomba tupatie tu maelekezo nini cha kufanya, kazi ianze mara moja basi. Alizungumza vile Gosugosu. Ni kama nilivyoambia mwanzo tu kwamba msingi wa suala hili ni kujua kile ambacho kilichokuwamo katika zile nyaraka ambazo zimeteketea. Mara baada ya kujua kilichokuwamo kule katika nyaraka zile, itakuwa ni rahisi kwetu kujua ni wapi pa kuanzia kuchunguza nani ambao ndio walilipua ile ndege. Kwa hivyo mimi nitawasiliana na mzee Malaki nimjuze kilichotokea, na nitamuomba sana tuonane kusudi nimchimbe anieleze zile nyaraka zilikuwa zinahusiana na mambo gani. Jamani, nafikiri kabisa kwamba mngeenda kupumzika, nitawajulisha kile ambacho nitakuwa nimekipata kutoka kwa Malaki kesho asubuhi. Matayo aliagana na akina Gosugosu akaondoka zao. Mara baada ya kuwasindikiza moja kwa moja alielekea chumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kuwasha simu yake. Alikuwa anatafuta namba ambayo ilikuwa imeandikwa mzee Malaki na kisha alipiga simu. Iliita kwa muda kidogo na kisha ilipokelewa. Matayo Mulumbi, vipi habari yako kijana? Habari ni nzuri tu, shikamoo mzee Malaki. Maraba Matayo, vipi umekwisha rejea Dar es Salaam? Niko Dar es Salaam ndio mzee, nimerejea jioni ya leo. Sawa, karibu tena. Vipi kuhusu safari yako, ilikuwaje? Ilikuwa na mafanikio? Nilifanikiwa ndio mzee. Nilifika salama kabisa Afrika Kusini, nikafanya kama ambavyo ulinielekeza kule na nikaupata mkoba ulionituma vizuri kabisa. Safi sana Matayo, na sikukosea kabisa kukuchagua wewe kwenda kuchukua mkoba ule kama ambavyo nilikuwa nimepanga. Hongera sana kwa kazi nzuri. Lakini kama utojali, ninaweza kupata mkoba huo usiku huu wa leo. Mzee, nafikiri umesikia tukio lililotokea leo katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere kuhusiana na ile ndege iliyotua bila matairi na baadaye kulipuka, sio? Ndio mzee. Nilikuwa ni moja kati ya abiria waliokuwepo ndani ya ndege hiyo. Mungu wangu. Na kumbe ulikuwemo katika ile ndege Matayo? Ndio mzee. Na kwa bahati mbaya sana mkoba wangu nilikuwa nimehifadhi katika sanduku langu kubwa ambalo nalo pia limeteketea pamoja na mizigo yote ya abiria mara baada ya mlipuko kutokea mzee. Kilipita kimya tu cha sekunde kadhaa mara baada ya Matayo Mulumbi kuzungumza taarifa hiyo. Mzee Malaki, naomba sana uniseme kwa ile ambalo limetokea. Sikuwa nimetegemea kabisa kama tukio lile lingeweza kutokea. Mwili umeishiwa nguvu kabisa kwa hichi ambacho umenieleza Matayo. Sikuwa nimekitegemea kabisa kabisa. Ule mkoba ulikuwa na mambo ya muhimu mno na ya siri kubwa, ndio maana alituma mtu mahiri kwenda kuchukua huko Afrika Kusini.
Na hiki kilichotokea unachoniambia sasa hivi ni mshtuko mkubwa sana. Mzee, siku ambayo uliponituma ulinieleza umuhimu wa mkoba huo. Kusema ukweli, na kwa maelezo yako nilifanya kila ambalo nilikuwa naweza mpaka nilifanikiwa kuupata na nikaondoka nao vizuri tu. Mambo yote yamekuja kuharibikia hapa Dar es Salaam mzee wangu, na sikutegemea kabisa kama lingetokea jambo kama lile ambalo limetokea. Mzee Malaki alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Matayo, mimi siwezi kabisa kukulaumu wewe hata kidogo, kwa sababu nakuja vizuri kabisa kwamba wewe ni mtu mahiri sana katika kazi, na ndio maana ulichaguliwa wewe ndio kwenda kuchukua mkoba huu Afrika Kusini. Naamini kabisa kilichotokea kilikuwa ni nje kabisa katika uwezo wako. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba kama ungeweza kubaini kungetokea tatizo kama lile, basi lazima ungetafuta namna ya kufanya, lakini hakuna ambaye alitegemea jambo kama hilo kwamba lingetokea. Pole sana Bwana Matayo. Lakini hata hivyo jambo lililotokea ni kubwa sana. Tunashukuru tu nyote mmefanikiwa kutoka salama kwenye ndege. Ingekuwa ni mbaya zaidi kama nyaraka zingepotea halafu na wewe pia ungepotea. Kusema kweli tunamshukuru sana Mungu kwa kutunusuru katika ajali ile mbaya kabisa mzee wangu. Mzee Malaki, kama hutajali, nilikuwa naomba tuonane kesho kwa ajili ya mazungumzo kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Sawa Matayo, hakuna shida. Nitakupigia simu kesho asubuhi na kujulisha mahali ambapo tunaweza kukutana. Nakushukuru sana mzee Malaki. Tutazungumza zaidi kesho tutakapokutana. Alizungumza vile Matayo na kisha kukata simu ile. Alishindwa kabisa hata kupata usingizi, akabaki alikuwa na tafakari kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya leo. Akiwa katika tafakari ya kina, ghafla umeme ulikata. Alishangaa kweli kweli mara baada ya kuona kulikuwa na mwanga katika nyumba za jirani, halafu pale ambapo alikuwa amelala yeye nyumbani kwake eti umeme umekata. Alitoka kitandani na kisha kwenda kufunua pazia, akachungulia nje. Nyumba ya ghorofa mbili ambayo ilikuwa jirani kabisa na nyumba yake, taa zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa zinawaka. Alichukua tochi na kisha alipanda ngazi mpaka juu kabisa ya nyumba yake, akatazama katika nyumba zote ambazo zilikuwa zimezunguka kote katika mtaa ule. Aliona kwamba taa zake zilikuwa zinawaka. Alishuka na kisha kwenda mpaka kwenye chumba kidogo ambako mfumo wa umeme wa nyumba nzima ulikuwa umeanzia. Kuna hitilafu lazima itakuwa imetokea mahali, alikuwa anawaza vile Matayo mara baada ya kukuta kifaa cha kukata umeme pale ambapo panapotokea hitilafu yoyote ya umeme kilikuwa kinaonyesha kwamba kuna hitilafu katika moja kati ya chumba. Bila kupoteza muda alikwenda chumbani kwake na kisha alichukua funguo za akiba. Alianza kufungua chumba kimoja baada ya kingine kufuatilia ili kusudi kujua ni chumba gani ambacho kilikuwa na hitilafu. Katika vyumba vyote ambavyo alikuwa amepita hakukuta tatizo lolote lile la umeme. Alimgongea mtumishi wake na kisha huku alikagua chumba chake, nako hakukuta kwamba kulikuwa na tatizo. Kilikuwa kimebaki chumba kimoja tu ambacho ndicho alikuwa amelala Santutu. Sio vizuri kabisa kumsumbua mgeni usiku kama huu. Tumwache tu alale mpaka kesho asubuhi. Nitamwita fundi atakuja kutatua tatizo lilipo. Alikuwa anazungumza vile Matayo akapanda chumbani kwake na kisha akaichukua bastora yake akaiweka chini ya mto tayari kwa ajili ya kukabiliana na hatari yoyote ambayo labda pengine ingeweza kujitokeza usiku ule. Saa 12 za asubuhi simu ya Matayo Mulumbi ilikuwa inaita, na mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni Mzee Malaki. Na mshikamoo Mzee Malaki. Maraba Matayo, vipi, umeamka salama? Ndio, mimi niko salama kabisa mzee. Vizuri, sasa bwana Matayo, tukutane saa 3 asubuhi Iomba Restaurant pale. Sawa mzee, basi nitajitahidi kufika katika muda huu ambao umeniambia. Alizungumza vile Matayo, na mara baada ya kukata simu aliingia bafuni kuoga na kujiweka tayari kwa ajili ya kuianza siku. Saa 1:08 aliingia katika gari lake na kisha kuondoka. Kabla ya kwenda kuonana na mzee Malaki alipita kwanza kwa rafiki yake Msafiri. Matayo, vipi bwana, karibu sana. Msafiri alimkaribisha Matayo sebuleni nyumbani kwake. Nakushukuru sana bwana Msafiri, samahani sana vile vile kwa kukusumbua asubuhi asubuhi kama hii. Au usijali kabisa bwana Matayo, nilikuwa najiandaa nielekee kwenye mihangaiko hapa, si unaona tena. Alizungumza vile Msafiri.
Na Matayo alimweleza Msafiri kile ambacho kilikuwa kimempeleka pale kwake asubuhi ile. Matayo, jambo hili kusema kweli ni gumu sana, lakini kwa sababu ni wewe ndugu yangu ndiye ambaye unahitaji msaada huo, nitaangalia vile ambavyo nitakavyoweza kukusaidia, japo siwezi kabisa kukuahidi chochote kwa sasa hivi. Nashukuru sana Msafiri. Nitashukuru sana kama utaweza kunisaidia ndugu yangu. Alizungumza pale Matayo mara baada ya kumweleza kila kitu kwamba alikuwa anahitaji kupata hati ya kusafiria ya yule mgeni wake Santutu ambaye alikuwa anatarajia kuelekea nchini China. Matayo mara baada ya kueleza shida yake aliagana na Msafiri na kisha aliondoka kwenda Iomba Restaurant kuonana na mzee Malaki. Yaani bado nina uhakika mkubwa kabisa kwamba kile ambacho kimetokea jana uwanja wa ndege pale haikuwa ni bahati mbaya kabisa. Lazima kuna sababu ya lile jambo kutokea. Bado nahisi kabisa kilichotokea kinaweza kuwa na mahusiano na ule mkoba ambao nilituma mimi kwenda kuchukua Afrika Kusini. Ni kitu gani sasa kilikuwepo ndani ya ule mkoba kiasi kwamba mtu anaweza kuhatarisha maisha ya abiria zaidi ya 200 kisa tu mkoba? Lazima kulikuwa na siri kubwa sana kwenye mkoba ule. Na kama nikifanikiwa kujua kilichokuwemo ndani ya ule mkoba, basi itaweza kunirahisisha kabisa kulifumbua fumbo ile. Sina hakika kabisa kama mzee Malaki atakuwa tayari kunieleza ukweli, lakini vile vile mimi nitajitahidi sana kumshawishi anieleze ukweli kusudi nijue mahali pa kuanzia uchunguzi wangu. Alikuwa anawaza vile tu Matayo ndani ya gari lake, lakini alinyamaza mara baada ya simu yake kuanza kuita, na mpigaji alikuwa ni Ruby. Vipi, umeamkaje Ruby? Aliuliza vile Matayo. Nimeamka salama kabisa Matayo, vipi umeamkaje? Nimeamka salama pia. Vipi, umetazama taarifa ya habari leo asubuhi? Hapana Ruby, sijatazama. Vipi, kuna taarifa gani? Naona imetolewa taarifa ya awali ya tukio la jana la ndege kulipuka pale uwanja wa ndege. Taarifa inasema kwamba miili mitano imekutwa ndani ya ndege na majeruhi wa mlipuko huo ni 19. Wameeleza ni kitu gani ambacho kilisababisha ndege kulipuka? Matayo aliuliza pale swali. Wanasema tu kwamba wataalamu wanaendelea tu kuchunguza chanzo cha ajali hiyo basi. Hawajagusia kabisa kama lilikuwa ni bomu. Na kwa namna taarifa yenyewe nilivyoona inatolewa, haionyeshi kabisa kwamba mlipuko uliotokea ulikuwa ni bomu. Nilikuwa nategemea kabisa taarifa kama hiyo. Wasingeweza kabisa kusema kwamba bomu ndio limelipua hiyo ndege. Kwa hivyo hiyo inazidi kuthibitisha kwamba kuna kitu nyuma ya ajali ile. Lakini Matayo ana uhakika kabisa kama alivyozungumza jana kwamba wewe unahisi kabisa ni bomu ndilo ambalo lilipua ile ndege na sio mlipuko wa injini kama ambavyo taarifa imetolewa. Ruby, mimi siwezi kabisa kuwadanganya. Nina uhakika wa 100% na kile ambacho nimezungumza. Mimi nilikuwepo pale pale uwanjani wakati mlipuko unatokea. Kwa hivyo nina uhakika wa 100% na kile ambacho nilikuwa nimezungumza jana kwamba ule mlipuko haukusababishwa na injini kama ambavyo watu wengi walikuwa wanajua pale, bali bomu ndilo ambalo lilisababisha ndege ile kulipuka. Basi nakuja nyumbani kwako tulichambua hili jambo kidogo. Ako sasa hivi nimetoka kidogo Ruby, nilikwenda kumuona Msafiri anisaidie kuhusu ile swala la Santu, na sasa hivi niko njiani naelekea sehemu. Amekubali kukusaidia ama? Ameahidi kunisaidia ndio. Kwa hivyo atanipigia simu baadaye kwa ajili ya kunipatia maelekezo. Hivi sasa niko njiani naelekea kuonana na mzee Malaki. Nikitoka huko ndio naweza kurejea nyumbani. Nataka kumchukua Santutu na kumtembeza sehemu mbalimbali hapa mjini Dar es Salaam. Kama nafasi itakuruhusu pia naomba twende wote kumzungusha zungusha mgeni wetu hapa jijini, au unasemaje Ruby? Basi hakuna tatizo Matayo. Kama ni hivyo basi ngoja nielekee nyumbani kwako, utanikuta huko tu. Alizungumza pale Ruby na kisha kukata simu. Mimi siwezi kuwa mgeni wa kushuhudia milipuko hata siku moja. Nina uhakika kabisa mlipuko ule ulikuwa ni wa bomu ule. Yaani kwa mtu yoyote ambaye anayejua milipuko ya mabomu atajua kabisa kwamba ule mlipuko ulikuwa ni mlipuko wa bomu. Dalili zilizoanza kujitokeza zinaonyesha kabisa kwamba ukweli utaanza kufichwa. Hiyo sasa inazidi kunipatia hamu ya kutaka kulichimba kwa undani zaidi swala hili. Na sehemu ya kwanza kabisa ni kufahamu nini hasa kilichokuwamo katika ule mkoba, niliyotuma kuchukua kule Afrika Kusini. Alikuwa anazidi kuanza vile Matayo. Tukirudi saa 72 zilizopita kuona kitu gani ambacho kilitokea huko nyuma, saa 72 nyuma. Saa 5 asubuhi Bwana Matayo Mulumbi akiwa katika kikao cha kazi na wakuu wa idara mbalimbali ndani ya Mulumbi Group of Companies, mara ujumbe mfupi ulioingia katika simu yake ulikuwa unatoka kwa katibu wake Muhtasi. Bosi, nimepewa taarifa na mapokezi kwamba kuna mgeni wako anahitaji kukuona. Anaitwa Dr. Malaki Steven. Sawa, mkaribishe tu. Nitaonana naye mara baada ya kuonana na wale wageni kutoka Uturuki. Sawa bosi, alijibu vile huyu msaidizi wake kupitia ile simu. Kikao cha kwanza kilimalizika. Matayo aliingia katika kikao cha pili na wageni wake kutoka nchini Uturuki. Mazungumzo yao yalichukua takriban masaa 2, na mara baada ya hapo sasa ndipo alipokutana na mgeni wake Dr. Malaki Steven. Karibu sana mzee. Nashukuru sana Matayo. Samahani sana mzee kwa kukuweka kwa muda mrefu hapa, nilikuwa na vikao mfululizo hapa, ndio maana nimechelewa kidogo kuonana na wewe. Usijali kabisa bwana Matayo. Mimi ndiye mtu ambaye napaswa kukuomba samahani kwa kuja bila miadi. Lakini pia hongera sana kwa uwekezaji mkubwa uliofanya, kwa sababu ukitaja makampuni yanayofanya vizuri kabisa hapa nchini hukosi kutaja Mulumbi Group of Companies. Nashukuru sana mzee, tunapambana hivyo hivyo. Vipi, unaendeleaje na shughuli zako za kilimo mzee wangu? Mimi naendelea vizuri kabisa. Nimenunua shamba ekari 1000 Njombe huko. Nataka kuwekeza katika kilimo cha parachichi. Mashamba yangu mawili ya maua kule Arusha nayo pia yanafanya vizuri sana. Kwa ujumla mimi naendelea vizuri kabisa na shughuli zangu za kilimo. Basi nafurahi sana kusikia hivyo mzee wangu. Nimefurahi sana pia leo tumeonana tena mara baada ya kupita miaka 2 kama sio mitatu. Nafikiri ni zaidi ya miaka 3 Matayo. Mara ya mwisho nakumbuka tulikutana katika kongamano la wawekezaji katika sekta ya kilimo. Matayo, tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini naomba nijieleze katika kile ambacho kimenileta hapa siku ya leo. Sawa basi, karibu sana mzee. Juzi nilikuwa katika shughuli zangu pale Arusha, nikapigiwa simu na nambari moja. Raisi? Matayo alishangaa kweli kweli, maana alikuwa ameshajua kabisa hiyo nambari moja alikuwa anamaanisha ni mtu gani. Ndio, ni rais alinipigia simu akaniuliza kama niko Dar es Salaam. Nikamwambia kwamba hapana, niko Arusha. Akaniambia kwamba alikuwa ananihitaji Dar es Salaam mara moja. Nilibahatika kupata ndege ya jioni ya siku ile ile nikarejea Dar es Salaam. Sasa jana jioni akanikaribisha Ikulu, tukawa na mazungumzo hivi, na akaniambia kwamba alikuwa na kazi yake na alikuwa anahitaji mtu mahiri kwa ajili ya kumtuma Afrika Kusini kwenda kuchukua nyaraka muhimu sana za siri. Mara moja picha huko ikanijia mara baada ya rais kuniambia habari hizo. Nilikuwa nakumbuka wakati tukiwa katika shirika la ujasusi Tanzania, namna vile ambavyo tulikuwa tunaweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, na moja kwa moja nikaona kwamba wewe Bwana Matayo Mulumbi ndio unaweza kufaa kabisa katika hiyo kazi. Lakini mzee Matayo, subiri kwanza nimalize bwana. Sawa, samahani, endelea basi mzee. Sasa nikiwa pale Ikulu na rais nikamweleza kwa ufupi tu kuhusu wewe, na akaridhia kabisa kwamba unafaa kwa kazi hiyo, na akanitaka nije mimi nikuone wewe badala yake yeye. Kwa hivyo nimekuja hapa nikiwa na ujumbe wako kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais anataka kukutuma kwenda Afrika Kusini kuchukua mkoba wenye nyaraka nyeti sana Bwana Matayo. Alikuwa anazungumza vile mzee Malaki na kumtazama Matayo. Ukimya ulitawala tu pale ofisini mara baada ya Malaki kueleza taarifa hiyo. Matayo, najua kabisa kitu ambacho nakwambia ni kikubwa sana ndio, lakini nina uhakika wewe peke yake ndiye ambaye unaweza kuifanya vizuri hiyo kazi ya rais. Matayo alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Kusema kweli mzee Malaki, uwezo wa kufanya hiyo kazi ndio ninao, lakini tatizo mzee wangu ni kwamba sasa hivi hizo kazi nimeshaachana nazo. Nimeshaachana nazo mzee wangu. Kuna vijana wengine wengi tu mahiri kabisa ambao wanaweza kutumwa na wakaifanya hiyo kazi kwa umahiri mkubwa. Hata mimi nimeshastaafu pia Matayo, kumbuka hilo.
Sijihusishi tena na mambo kama haya. Nimeshastaafu na niko naendelea tu na mambo yangu ya kilimo kama nilivyokuambia. Lakini rais aliwaacha wale waliokuwa kazini, sasa kanitafuta mimi. Unafikiri ajue kama wapo watu wengi tu kazini ambao wanaweza kuwatuma kwenye kazi yake hiyo mpaka kanitafuta mimi ambaye niko nje kabisa ofisini? Yaani nimestaafu kazi miaka 3 au 4 nyuma. Wapo wengi tu ambao wanaweza kuwatuma Matayo. Lakini kutokana na unyeti wa nyaraka hizo ndio maana aliniita mimi akaniomba nimsaidie kumtafutia mtu ambaye anaweza kuifanya hiyo kazi. Mtu ambaye namwamini kwamba anaweza kuifanya hiyo kazi yake vizuri, ambaye hayuko kabisa serikalini kwa sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile tu mzee Malaki. Matayo alifikiria kidogo alafu alizungumza. Mzee Malaki, kusema kweli heshima yangu kwa kweli ni kubwa sana. Na kuheshimu sana mzee wangu. Lakini kusema ukweli kabisa katika hili naomba kabisa nisihusishwe mimi. Wako vijana wengine wengi tu ambao wanaweza wakaifanya hii kazi mzee wangu. Mimi kwa sasa sifanyi kabisa kazi hizo na nimejiwekeza katika biashara zangu tu kama unavyoona. Matayo Murumbi, rais siku zote huwa anawekwa madarakani na Watanzania. Kwa hivyo hata agizo lake pia ni agizo la Watanzania. Litazame jambo hilo kwa jicho la tatu, kwamba hutumwi na rais tu, bali unatumwa na Watanzania wote. Usitegemee kabisa kama utakuja na jibu la hapana. Kwani mzee, hizo nyaraka zinahusiana na kitu gani? Kwa hilo Matayo siwezi kabisa kukujibu kwa sababu hata mimi sijajua. Na hizo nyaraka ziko kwa nani? Matayo alikuwa anauliza vile. Nitakupatia maelekezo ya namna gani ya kupata mkoba wenye nyaraka hizo. Kila kitu nitakupatia. Lakini kumbuka kwamba mkoba unaokwenda kuchukua Afrika Kusini una nyaraka nyeti sana. Narudia tena, una nyaraka nyeti mno. Kwa hivyo hakikisha hakuna yeyote ambaye atakayejua kilichomo ndani ya mkoba huo zaidi ya rais peke yake, Matayo. Hata wewe unayekwenda kuchukua mkoba huo usijaribu kabisa kufungua kujua kilichomo ndani ni kitu gani pia. Kikao kati ya Malaki na Matayo kilichukua masaa 2 na kisha waliagana tu na mzee Malaki aliondoka zake. Katika mji wa Johannesburg, Afrika Kusini, Matayo Mulumbi aliwasili jijini Johannesburg saa 8 za mchana. Matayo hakuwa ni mgeni kabisa katika jiji hili la Johannesburg. Amekuwa akifika jijini hapa mara kwa mara akiwa katika shughuli zake za kibiashara. Alikuwa na marafiki wengi katika jiji hili, lakini hakumjulisha hata rafiki yake mmoja kwamba leo alikuwa na safari yake, kwa sababu hii haikuwa ni safari ya kibiashara. Mara baada ya kutoka uwanjani, alipanda taksi ambayo ilikuwa inampeleka mpaka Sindi Hoteli, ambayo hii iko katikati kabisa ya jiji hili la Joburg. Hotelini alijisajili kwa jina la Ezekia Mafwa, raia wa Tanzania, akikikagua chumba chake kuhakikisha kwamba kiko salama kabisa. Alafu alichukua simu yake ya internet na kisha aliwasha, akaandika namba fulani na kisha alipiga. Halo. Iliitikia vile sauti ya upande wa pili wa simu mara baada ya bwana Matayo kupiga simu ile. Matayo anazungumza hapa. Oh Matayo, vipi habari za Dar es Salaam? Niko Johannesburg sasa hivi hapa. Nakuhitaji hapa Sindi Hotel mara moja. Ukifika uliza tu Ezekia Mafwa kutoka Tanzania, utaelekezwa chumba. Sawa basi, nakuja hapa mara moja. Simu ilikatwa na Matayo aliketi katika sofa akazama katika tafakari. Kichwa kilikuwa kimejaa mawazo kuhusiana na kazi ambayo alikuwa anakwenda kuifanya nchini humo Afrika Kusini. Natamani sana kujua nyaraka nilizokuja kuzifuata zinahusiana na kitu gani. Alikuwa anawaza vile tu bwana Matayo Mulumbi, na mara akayakumbuka maneno ya mzee Malaki wakati akiwa anampatia maagizo. Mkoba unaokwenda kuchukua Afrika Kusini una nyaraka nyeti sana. Narudia tena Matayo, ni mkoba wenye nyaraka nyeti sana. Kwa hivyo hakikisha hakuna yoyote ambaye atajua kilichomo ndani ya mkoba huo zaidi ya rais peke yake. Hata wewe unayekwenda kuchukua mkoba huo pia Hautaruhusiwa kujua kilichomo ndani yake ni kitu gani. Wacha niheshimu tu wakubwa zangu. Nitaufikisha tu mkoba bila kuufungua kujua kilichomo ndani yake ni kitu gani. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Matayo, na kisha alipiga simu hotelini, akaagiza chakula cha mchana pamoja na chupa ya mvinyo. Chakula kililetwa, akaanza kula taratibu, na huku alikuwa anaendelea tu kutafakari. Akiwa anaendelea kupata chakula, simu ya chumbani kwake ilianza kuita. Akainuka kwenye kiti na kisha kwenda kuipokea. Halo? Habari za mchana ndugu. Samahani, hapa ni mapokezi, kuna mgeni wako amefika hapa. Utakuja kuonana naye ama aletwe chumbani kwako? Aletwe tu chumbani kwangu, hakuna shida, alijibu vile Bwana Matayo hapa chumbani. Mara baada ya dakika mbili kupita, mlango uligongwa, akaenda kuufungua. Sura yake iliacha tabasamu mara baada ya kukutana na mgeni wake. Akamkaribisha mpaka ndani mgeni huyo. Na mbona umekuja kimya kimya Bwana Matayo, wakati muda wote ambao unapokuja Afrika Kusini huwa unanijulisha? Lakini nashangaa leo umekuja bila kutoa taarifa yoyote ile. Alikuwa anazungumza pale bwana huyu ambaye jina lake anaitwa Emazwi Dlamini, kijana ambaye kwa muonekano wake ungejua kabisa kwamba ni wale watoto wa mjini. Alikuwa amevaa raba nyeupe, suruali ya kaki, fulana nyeupe. Alikuwa na mkufu wa dhahabu wa thamani kubwa kweli kweli shingoni. Kichwani alikuwa na rasta ambazo alikuwa amezikusanya na kuzifunga sehemu moja. Macho yake aliyafunika kwa miwani mikubwa meusi. Kijana huyu alikuwa ni jasusi katika shirika la ujasusi la nchi hii ya Afrika Kusini. Mazwi, kusema kweli hii safari sio safari ya kawaida kabisa. Na ndio maana nimekuja hapa kimya kimya. Nimekuja kikazi. Kazi gani tena hiyo Matayo? Ni zile kazi zetu tu zile. Emazwi alishangaa kweli kweli kwa jibu hilo la Bwana Matayo. Na mbona unashangaa mara baada ya kusema kwamba ni kazi zetu zile? Nimeshangaa kwa sababu wewe najua umeshaachana kabisa na hizi kazi miaka mingi. Ni kweli kabisa nimeachana nazo hizi kazi. Lakini pale inapokubidi kufanya jambo kwa ajili ya taifa, basi hauna budi kabisa kurejea ulingoni. Alizungumza pale Bwana Matayo Mulumbi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kazi Maalumu. Kumbuka kwamba simulizi yetu imerejea nyuma kama siku tatu nyuma hivi, yani masaa 72 nyuma. Siku tatu hizo nyuma sasa tumeweza kujua namna gani Matayo Mulumbi alipewa kazi na kisha kwenda Afrika Kusini kuchukua mkoba. Hatujajua sasa safari yake ya kuchukua mkoba na kurudi tena Dar es Salaam na kisha ndege kulipuka ilikuwaje. Na sasa amejiapiza kabisa kwamba lazima awajue watu waliolipua ile ndege, kwa sababu kwa maono yake ameona kabisa kwamba ile ndege haijalipuka kwa itilafu ya engine kama ambavyo watu walikuwa wanaeleza. Aliona kabisa kwamba ni bomu ambalo hili lilitegwa na mtu kusudi lilipuke. Kwa hivyo licha kwamba Bwana Matayo Mulumbi amestaafu kazi hii ya ujasusi katika serikali ya Tanzania, lakini kwa hili jambo ameamua kurudi tena ulingoni kusudi kuchunguza kujua kwanza zile nyaraka zilikuwa na kitu gani ndani, halafu pili ni nani aliyelipua ile ndege pale airport, na tatu alikuwa amelipua kwa minajili gani ama lengo gani. Kumbuka kwamba simulizi imerejea nyuma kidogo, na sasa alikuwa ametoka nyumbani asubuhi anaenda kukutana na mzee Malaki kwenye restaurant moja ambayo alikuwa ameelekezwa ili kusudi aweze kumdadisi apate wapi pa kuanzia juu ya ile nyaraka ilikuwa inasema kitu gani. Karibu sana katika sehemu ijayo, sehemu ya pili, na nikukumbushe kwamba hii ni season 1. Mimi naitwa Felix Mwenda.